Sehemu ambayo Musa ataona hana tumaini tena, atapoteza tumaini akiamini kwamba akirudi tena Misri atakatwa kichwa chake kwa sababu anatafutwa na Farao. Kwa hiyo tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8, tutaona Mungu anasema kwamba amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwapa baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kujua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Kwa hiyo unaona hapa anazungumzia miaka 40 ambayo amewapitisha wana wa Israeli jangwani. Kumbe lengo lake ilikuwa ni kuwatweza hawa watu, kuwanyenyekeza, kuwafanya wawe humble, kuwafanya wamwamini Mungu, wamtumaini Mungu, kuwaonyesha zile ishara, miujiza, kuonyesha hizo changamoto, mapito, maumivu, dini. Vyote hivyo vilikuwa na kusudi, kwa sababu kulikuwa na njia ambayo ilikuwa ni rahisi zaidi kupita. Lakini kwa nini walipita njia ambayo ilikuwa inachukua siku 40? Kumbe Mungu alikuwa ana kusudi. Kumbe kuna wakati Mungu anaweza akakuchelewesha kwenye mafanikio yako kwa sababu anakuandaa kabla hujafika kwenye mafanikio, kwa sababu anajua ukifanikiwa kabla hajakuandaa utamsahau. Utamsahau Mungu, utahisi kama ni nguvu zako, akili zako na fahamu zako. Ndio maana katika hiyo Kumbukumbu la Torati sura ya 8 hiyo mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kumbe sababu ya Mungu kukuandaa, kukutengeneza, kukupitiza kwenye hizo njia ya miaka 40 ni kukutengeneza, kukusaidia wewe ili utakapofanikiwa umkumbuke Bwana Mungu wako. Kwa sababu mara nyingi sana tunaona mafanikio yanafanya watu tujisahau. Kwa tunamsahau Mungu, tunasahau amri zake, tunasahau maagizo yake, tunasahau sheria zake. Tunamsahau Mungu na tunaona kama vile hatumuhitaji Mungu kwa sababu tuna fedha ambazo zinaweza kujibu kila swali. Tukiumwa tunaweza kwenda hospitali yote duniani kokote kule tunaweza tukaenda kutibiwa. Unaona? Shida ndogo ndogo hizi fedha zinamaliza. Unahitaji gari gani? Unaipata. Kujenga makasi tunajenga. Kufanya vitu vyovyote vile kwa sababu fedha ina nguvu ya kujibu maswali yote isipokuwa swali la amani ya kweli, furaha ya kweli, upendo wa kweli pamoja na uzima wa milele. Hivyo ni vitu ambavyo fedha haiwezi kujibu. Lakini unaweza kununua watu wakupende, lakini huwezi kuwa satisfied kwa sababu huwezi kupata upendo wa kweli. Huwezi kuwa na amani ya kweli, huwezi kuwa na afya ya kweli. Hivyo vitu ni zawadi ya Mungu pekee. Kwa hiyo sasa, na mimi nakumbuka kuna siku moja nikawa nimechoka kubeba begi yangu ya vifaa.